Oa Jafe.
Oh, niambie Kunze.
Jafe hujatokea, Maza huyo hapa bana. Maza amependeza. Amependeza kinoma. Umetisha sana hujatokea mwanangu.
Oh, JAFEE unyama.
Kunze huyo hapa mwanangu.
Mbona hujatokea? Tunamaliza, si tunamaliza.
Bana, kama ni mtembeleaji mzuri wa mitandao ya kijamii, utakuwa umekutana na vijana ambao wanafahamika kama Kulwa pamoja na Doto Kunze.
Mm. Mm. Kunze.
Sasa kikubwa ambacho kina trend this time around ni mtu mzima wananichanganya.
Doto. Doto Kunze,
Hivi Doto ndio yule mchangamfu yule anayeongea sasa au huyo ni Kulwa?
kutokana na historia yao, Doto ni yule ambaye ndo anakuwa anaongea zaidi kuliko yule mwenzake.
Ila maana oh Jafe.
Yule ndo anaitwa Doto Kunze.
Sasa tunayo taarifa kubwa sasa kuhusiana na Doto Kunze.
Mm.
Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, huenda ukawa unajiuliza kwamba Jafe ni nani waliyekuwa wanamtumia video hiyo.
Mm.
Walithibitisha katika mahojiano na kituo kimoja, wakasema Jafe ni kaka yao wa damu ambaye anasoma, kwa maelezo yao wanasema anasoma chuo cha IMF, lakini bila shaka walitaka kusema IFM.
Yeah. Yeah. IFM. Yeah.
Sasa hiyo sio kesi wala sio dawa, tutakuletea na story nzima kuhusiana na mtu mzima Doto, the way ambavyo ameweza kumtambulisha mrembo mtoto mzuri kutokea kule Katoro.
Yeah. Mm. Katoro Geita, mkoani Geita huko. Mm.
Katoro kwa mujibu wa sensa ambayo ilifanyika mwaka 2012 ambako wanatokea kina Oha Jafe mmoja tokea ya.
Mm. Mm. Kulwa pamoja na mtu mzima Kunze Doto.
Wa Katoro kuna takriban wakazi 70,317.
Mm, ndio.
Lakini pia postokodi au wengi wanaita msimbo wa posto ni wa Katoro sasa ni 30113.
Mm. Mm.
Ndo msimbo au postokodi za Katoro.
Ndio.
Sasa kikubwa tunazo za ndani kabisa sasa kuhusiana na Doto sasa.
Mm. Kina Kulwa pamoja na Doto.
Na Doto sasa.
Mm.
Lakini kabla ya kwenda mbali pia umeona Harmonize alichokiposti leo?
Nimekiona of course alichokiposti ni kwamba Harmonize ameposti ile after show yake party alikuwa akifanya jana hapo Mombasa.
Ndio. Ndio.
Kwa ameweza kutuwekea kipande cha show nzima.
Ilikuwa ya moto mzee.
Ilikuwa ya moto ikionyesha pia ziara zake zote ambazo ameweza kuzifanya akiwa Kenya.
Lakini pia nilivyofika hapa ofisini mida fulani hivi kama ya saa 4, kipindi kabla sijaingia mitamboni hivi, nilianza kuangalia pia kwenye Insta story sasa.
Mm. Ndio. Kwenye Insta story ya Harmonize.
Nikakuta kuna ki video ambacho anaiongea hii akina Jafe.
Mm.
Amewaelewa kina Jafe.
Labda tutegemee kitu kikubwa labda hapo mbele, anaweza akawatumia hao vijana kwa ajili ya kazi zake, labda tunaweza kusema.
Tunajua watu kama hao wamekuwa wanaibuka, wanapata matangazo, wana sign endorsement deals. Tunakumbuka kina Dr. Shika.
Wamekuwa wakitrend sana, kwa hiyo hii inawapa deals, wanaweza kufanya vitu mbalimbali pia nao kwa ajili ya kuongeza kipato.
Sawa, tunakumbuka kina Harmorapa walishawahi kutrend na wakapata pesa.
Mm. Wote hao tunakumbuka hata wale wakina yule mlevi nani huyu Piele pia wameweza kutoka tu na kufanya deals nyingi kupitia vituko na vichekesho vya namna hiyo kama ambavyo tumeweza kuona kina Kulwa pamoja na Doto wanavifanya.
Alikuwa ni Piele yule mzee wa Liquid. Waliwahi kufanya mahojiano Clouds, eh?
Kulwa pamoja na Kunze, mmoja wao ambaye ni Kulwa amewahi kufanya mahojiano na Clouds FM katika kipindi cha Leo Tena.
Sawa.
Na kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao basi sura zao sio ngeni kwako.
Ndio.
Mmoja wao anaitwa Kulwa Baraka Kunze kutoka mkoani Geita Katoro, ambao walifanya
Ndio. Ambaye sasa Kulwa sasa ndo yule ambaye sio mchangamfu, eh?
ndio yule ambaye sio mchangamfu sasa.
Sawa.
Ambao hao alifanya mahojiano na kituo cha television cha Clouds FM, alizungumza kuhusiana na video yake ambayo ilifuatia watu wengi na kwa kile alichokizungumza.
Ndio. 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 Ndio.
Kulwa anasema video hii alijirekodi mwaka jana, ilikuwa Januari 2021, wakati wa ilikuwa ya mwaka jana wakati wa graduation yao.
We, kumbe ile ya mwaka jana ile. Ila imetrend mwanangu mwaka huu 2022.
Imetrend sana kutokana na kuwa matokeo yalivyotoka sasa, ile video ikaanza kurudi nyuma na kuonesha kile Doto alichokuwa nakisema.
Na matokeo yashatoka kabisa, wanafahamu.
Na matokeo yao yalitoka kabisa.
Hivi ilikuwaje?
Kutokana na kwa mujibu wa Kulwa, Kulwa anasema video hii ilirekodiwa mwaka jana kama nilivyosema 2021 wakati wa graduation yao.
Ndio.
Lakini Kulwa anasema matokeo yalipotoka alipata division 2 huku mwenzake Doto Lazaro, yule ambaye ni mpole sasa.
Yule ambaye ni mpole sasa. Du? Na yule mchangamfu sasa ambaye analekwa anasema Jafe.
Yule Jafe sasa ambaye ndio Kunze boy, yeye alipata alama ya division 4.
Ndio.
Yule ndo anazingua sasa. Yule muuni.
Kulwa wakati sasa akizungumza na mtayarishaji wa kile kipindi cha Clouds cha leo tena Mr.
Ndio.
Papalazi, alisema yeye alipata Division 2 ila mwenzake Doto alipata Division 4 kutokana na mambo yake kuwa mengi.
Ndio. Yani mambo mengi, na ndio maana tumeweza kuzinyaka za ndani.
We mwenyewe unaweza pia ukaona hata katika video yao ambayo imeweza kutrendi, amekuwa mzungumzaji sana kuliko yule mwenzake wakati akiwa na rekodi ile video.
Ndio. Ndio.
Tuliweza kumuona Doto Kunze tu ambaye ndo alikuwa akiongea yeye mwenyewe wakati mwenzake Kulwa akiwa kwa pembeni.
Kwa ule uuni huenda ameuendeleza, alikuwa nao mpaka shuleni sasa. Akawa apigi pindi.
Kwa mujibu wa Kulwa inaonekana kwamba mtu mwenye mambo mengi na mtu ambaye hakuwa anafanya kipindi chochote alikuwa ni Doto.
Ndio. Ndio. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu mtazamaji wetu ni kwamba tayari ipo picha ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii ambayo tayari mtu mzima Doto ameshatutambulisha shemeji bwana. Unamuonaje mtoto?
Hii picha ambayo inaendelea kuonekana pia ni picha nzuri, lakini inaonyesha kabisa waziwazi kwamba Doto alikuwa na mambo mengi kweli.
Ndio.
Na matokeo yametoka hivi juzi kati tu, lakini tayari Doto au Kunze Boy ameshatuonesha mchumba wake au mpenzi wake mtarajiwa.
Ameanza kupata jina tayari, anatuonesha mrembo sasa.
Ameshapata jina, endorsement deals ndio hivyo zinakuja mara kwa mara.
Unyama mwingi.
Hivyo ameamua naye kujitokeza hadharani na kutuonesha mchumba wake kwamba yeye sasa kutokana na hiki ambacho tayari ameshakipata na huyu mchumba wake ni kwamba wametoka mbali sana, kwa hiyo imebidi tu sasa aweke wazi kutokana na tayari ameshakuwa maarufu na ameshapata deals nyingi, kwa hiyo hana hata na haja ya kuendelea na shule na ameamua kuweka wazi kwamba yeye mustakabali wake ni anataka kupata mchumba au kuoa kabisa.
Ndio. Lakini katika picha hiyo anaonekana mtoto ni mweupe bwana.
Ni kama ilivyo ada ya watu wa pande za Mwanza, sijui pande za Katoro kule wanakotokea, vitu vyeupe ni vitu vya kwao, kwa hiyo ni watu ambao wanavikubali.
Kanda ya ziwa yani. Nasikia na mahali kwa watu ambao wanatokea huko na mahali inakuwa iko juu kidogo.
Mahali lazima iwe juu kutokana na kwamba wenyewe wanathamini ile rangi. Na
Kwa hiyo mtu mzima lazima atoboke hapa. Kwa huyu mtoto huyo.
Kunze Boy kwa sababu ameshapata deals nyingi na kutokana na hiki kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii watu wanamfuata, na hakika kabisa anaweza kuafford kila kitu ambacho anaweza akaambiwa.
Ndio. Mpunga tayari utakuwepo wa kuweza kuwekeza kwa ajili ya mtoto huyu mzuri.
Kunze Boy hawezi kushindwa kwa sababu tayari kabisa kila kitu kipo kwake, na upepo sasa hivi uko upande wao wa vijana, kwa hiyo ana uwezo wa kuoa na akakaa na mchumba vizuri tu.
Ndio, kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote wa Elly Media tunapenda kumpongeza Bwana Kunze.
Bwana Kunze sisi tunamtakia maisha mema, lakini pia tusisahau kumpongeza Bwana Kulwa kwa kupata Division 2, na yeye anaweza kwenda mbele zaidi akaweza kuja kusaidia familia.
Ndio. Na huenda huyu ambaye amemchukua mtoto mkali, huwezi jua kesho na kesho kutwa itakuwaje, maybe watapata watoto. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu eti.
Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda vijana hawa akaweze kupambana kila mtu kwa nafasi yake pia.
Ndio. Ndio. Tuna mastori mengi, tuyasogeze sasa hivi au baadaye.
Tutakusogezea mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu. Endelea tu kukaa na sisi na usisahau kusubscribe pamoja na kulike.
Usisahau ku like, share pamoja na kusubscribe.
Yeah.
Na sign out. Naitwa Elvis.
Bello hapa.
Na sign out.